Hali gani mtazamaji wa Barmedas TV, karibu katika Matukio. Mimi ni Rehema Evans. Mbunge wa Ilemela na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Bi Angeline Mabula amewataka wananchi kukubaliana na zoezi la urasimishaji makazi kwa kufanya makubaliano ya pamoja ili kuweka miundombinu rafiki kwa huduma zote za kijamii kama barabara. Bi Angelina ameyasema hayo alipofanya mkutano wa kusikiliza kero za wananchi uliofanyika katika maeneo ya kata ya Kitangiri, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza, mkutano uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa wilaya akiwemo mkuu wa wilaya Leonard Masale.
Kila mmoja akubali. Kama ni kumega nyumba ya mtu kipande kidogo, itamegwa ili barabara ipite, maadamu wote mmekubaliana. Kwa hiyo hilo halina ubishi, manake hamwezi kukaa bila kupangwa. Ikitokea mmepata tatizo la moto au vitu gani, tunafanyaje? Inakuwa ni shida. Kwa maana ya kurasimisha ni pamoja na kuwapanga. Pale kuna swala la kupima, kupanga na kutoa hati. Sasa lazima mkubaliane na hayo, lakini uzuri mnatakiwa mshiriki wote.
Wakitoa kero zao kwa mbunge, wananchi wa eneo hilo wameelezea mgogoro wa ardhi uliopo baina yao na mmiliki wa shule ya Bismarck na kutaka majibu juu ya suluhu ya mgogoro huo.
Mgogoro huu wa wananchi wa hapa Jiwe Kuu, kiini chake kikuu ni mgongano wa kisheria, kwamba sheria ipi ilianza na ipi ikafuata, kwa sababu sheria sisi ambayo tulitumia kupata wananchi kupata eneo hili ni sheria ya kimila, kwamba tulinunua kutoka kwa mtu wa kwanza. Sasa mgogoro ulivyoingia ni waheshimiwa wa ardhi, kwa jinsi ambavyo ukweli jinsi ulivyo, tusifiche fiche.
Akaja akatuomba kutusaminisha. Baadaye yule Bismarck akatuletea barua. Alipotuletea barua ya kuja kutusaminisha, akaenda moja kwa moja. Baadaye akapewa na mwenyekiti yule wa nani, yule wa zamani, namba za majina. Ndio sisi tulikuwa wamiliki. Bismarck amekuja 2006, mimi nilikuwepo toka 2005, analipa watu tunamuona.
Katika kutoka hapo mwaka 2008 nikaanza kuuliza, jamani, tusikae kama fundi sera. Nilisikia mnaweza mkajiunga wenye shamba mkapimiwa. Nikaenda pale fire bwana ardhi aliyotaka Rumna, nikajitahidi mwaka mzima kuja kupata ile gharama ya upimaji, nikalipia milioni 1. Tukaja hapa kwenye shamba katika, kwa sababu nishalipia kupima kiwanja cha ile shamba hili, ikaonekana eneo letu la shamba langu limeshapimwa.
Nilipochoka kulima nikauzia wananchi hao waliojenga huko kwa tikiti ya ni kwenye kata, na aliyokuwa mtawala Mwita ndio alikuwa mwenyekiti kabla huyu bwana ajaje. Kwa hiyo wale wote niliwauzia wana karatasi kutoka kwangu na kwenye kata kupiga muhuri, sikuuzia mimi na yeye. Basi nafikiri mimi nimeishia hapo.
Akitoa ufafanuzi juu ya mgogoro huo, Angelina amesema Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi haitaacha wananchi wake wateseke kwa ajili ya wawekezaji ambao wameshindwa kuendeleza maeneo wanayoyamiliki.
Huu mgogoro ulioko hapa tunapouangalia, lazima pia watu tutumie busara, kwa sababu kama umepewa, umemilikishwa eneo lako, umepewa masharti. Tumeletewa hati hapa, hati inamtaka ndani ya miezi 6, amepewa 2005, ndani ya miezi 6 au amepeleka mpango wa kuendeleza eneo hilo. 2005 leo tuko 2017, mpango haujafika kwenye ofisi za serikali. Ya pili inasema ndani ya miezi 36, kwanza ile miezi 6 ya mwanzo inayofuatia au amepata kibali halali kutoka kwenye ofisi ili ule mpango wake aweze kutekeleza. Lakini sharti lingine linasema ndani ya miezi 36 awe tayari ameendeleza. Sasa leo nyumba zimejengwa hapa na hata upimaji wenyewe una sintofahamu kwa sababu umekuja kama vile kimgongo mgongo, alafu watu wanazidi kuumia. Hivi hapa tulipokaa majengo yote haya tunayaona, toka la kwanza linajengwa mpaka la mwisho hatujaona mtu kuja kusema.
Hivi tunategemea nini?
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela John Wanga amewaonya wenye viti wanaotumia mihuri yao vibaya na kuwaingiza wananchi kwenye migogoro ya ardhi kwa manufaa yao binafsi, ambapo amesema serikali haitawafumbia macho na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Rehema Evans, Barmedas TV.